Bima Pub, urahisi wa maisha.
Iwe mvua iwe jua, inyeshe isinyeshe, liwake inyeshe, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, CCM mkoa wa Tanga chini ya mwenyekiti Rajabu Abdalla imedhamiria. Na hapa tupo katika kata ya Mpomole ambapo mwenyekiti Rajabu amefika kuja kuangalia chanzo cha maji, ikiwa ni miongoni mwa ziara yake ya kuja kutembelea miradi ya maendeleo pamoja na kuangalia uimara wa chama.
Chama hiki lengo lake ni kushika dola, lakini baada ya kushika dola ni kuisimamia dola yenyewe. Ndio maana tumekuja kujionea kwa macho yetu. Wana Mbomole tunapoambiwa wanahitaji maji, maji wanapata kweli? Au serikali na mpango gani wa kuwapatia wana Mbomole maji? Tumekuja tumeona kwa macho yetu. Mheshimiwa Rais ametupa hapa kupitia Wizara ya Maji milioni 800 kwa ajili ya mradi ule wa maji. Tumeona kwa macho yetu na hatuna dauti yoyote ndugu zangu. Tunashukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Hamidu Aweso. Ni waziri wa viwango, anafanya kazi zake kiweledi. Mambo haya anayofanya tunayaona kwa sukuma wenzake hawa ili mambo yaende vizuri kuwasaidia wananchi wenzetu kupata maji. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza mpaka kufika mwaka 2025 upatikanaji wa maji maeneo ya mijini iwe ni asilimia 95 na upatikanaji wa maji maeneo ya vijijini iwe ni asilimia 85. Kwa kasi hii tunakwenda nayo, naamini mpaka mwaka 2025 upatikanaji wa maji mijini asilimia 95 tunakwenda kuifikia na upatikanaji wa maji vijijini asilimia 85 tunakwenda kuifikia. Nyinyi mnachokifanya hapa kwenye kata hii ya Mbomole, kwenye kupeleka maji kwenye kijiji cha Mbomole na kijiji cha Sakale, mnatafsiri kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuwapatia maji wana Mbomole, kuwapatia maji watu wa Muheza. Asante.
Mradi huu wa maji Mbomole Sakale unatekelezwa na serikali kupitia wakala wa maji safi na usafi wa mazingira RUWASA, na una gharama shilingi milioni 877 na unatarajia kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023.
Wakazi wangapi watanufaika?
Tunategemea baada ya kukamilika mradi huu wakazi 3715 watanufaika wa vijiji vyote viwili, yani Sakale na Mbomole.
Vilivyopo.
Na natoa wito tu kwa sababu tuna chanzo chetu ambacho ni bwawa ambacho ndio tunategemea kwa ajili ya kutoa huduma ya maji katika vijiji vyetu hivi viwili vya Mbomole na Sakale. Ninaomba wajaribu watunze mazingira kwa sababu kuna shughuli nyingi za kibinadamu zinakuwa zinafanyika katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo ninawasihi kwa sababu ndio chanzo tulichonacho pekee. Kwa hiyo tunapaswa tukitunze kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo tushirikiane na wananchi, tutaweka makatazo kwa ajili ya kuzuia kuingilia chanzo cha maji. Kwa hiyo tutakapoweka ile mipaka, tunaomba wananchi wasikilize na watii hizo amri za serikali. Hii ni kwa ajili ya manufaa yao na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo tushirikiane na serikali na wala wasione kwamba serikali inapoweka katazo basi inatengeneza uadui na wananchi. Hapana. Kwa hiyo tunaomba hili wananchi wazingatie. Tutawekea maeneo ambayo mwisho wao wa matumizi ya kilimo na shughuli zingine za kibinadamu. Ila sehemu zingine wataendelea. Lakini katika hiyo mipaka ambayo tutaiweka basi tutaitunza kwa ajili ya kusaidia huduma ya maji katika vijiji hivi viwili.
Kutoka hapa katika kata ya Mpomole iliyopo wilayani Muheza mkoani Tanga, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.